Bwana, niko hapa, anaitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote, niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy, ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai.
Hivi wewe kumwambia wewe Wasima imekusaidia nini wewe? Eh? Yaani mambo uyaanzishe mwenyewe, afu utafute sehemu ya kuyamalizia. Ya uzima kweli hayo?
Hivi kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele eh? Hivi kwa nini unapenda kunidharau mke wangu?
Wewe ndio unanidharau. Yaani mambo ya ndoa yako uende kumwambia rafiki wa mkeo, kama sio kunidharau huko ni kitu gani? Eh? Sasa ngoja tuone wewe Wasima atakusaidia nini wewe mshenzi.
Wewe mimi mshenzi? Salina, Salina, sipendi matusi. Sipendi matusi. Nitakukafua sasa hivi.
Wewe jaribu. Jaribu kama kweli wewe mwanaume umetimia juu na chini. Jaribu. Nipige sasa, unasubiri nini? Nipige.
Wewe hizo dharau unazoleta, wewe endelea nazo tu. Lakini ipo siku nitamjua huyo anayekupa kiburi. Kwa sababu si unafanya kila kitu unaona kama kilivyo eh? Sawa, haina shida.
Utanifanya nini bwana wewe? Kwanza wewe mtu mwenyewe hapo ulipo hujielewi.
Mimi sijielewi. Mimi sijielewi. Wewe, mimi najielewa vizuri tu na nitakukafua wewe. Hey.
Utani nini? Nini? Hebu rudia tena nisikie. Wewe kama unawashwa, niguse alafu uone cha mtema kuni.
Mimi nawashwa. Mimi nawashwa. Sawa, wewe endelea na mambo yako hayo. Oho.
Bwana wewe, kwanza wanaume wenyewe wapo kibao. Kwa usinitishe kwa chochote kile. Kila mtu afanye mambo yake bwana.
Sawa, sawa. Haina shida. Wewe endelea kulopokwa tu. Endelea.
Wenzao hawapigi makelele. Kupiga piga makelele ni ishara ya kushindwa. Kila mtu afanye mambo yake bwana. Alafu tuone nani mshindi.
Au sio? Hapa nitakuja kukaa mkunyonge bure wewe. Hello?
Uko wapi?
Ya kwa mjumbe hapa mzee Mtupa. Mke wangu amebadilika sana siku hizi. Na sijui hata kwa nini.
Unamaanisha nini shemeji?
Yaani imefikia muda najisahau kama mimi ni nani kwake. Nimevumilia sana lakini naona kabisa naelekea kushindwa. Nitachoka. Naelekea kuchoka.
Basi twende hivi shemeji. Twende. Twende bwana. Hapana. Unatakiwa umuelewe wakati mwingine mwenzako anakuwa amechoka. Mbona kwa hivyo lakini?
Kwa wewe kaja kushtakia wewe kama nani kwa mfano?
Lakini si rafiki yako. Na hili jambo linaweza kuzungumzika. Una nini wewe? Amekata simu.
Nilijua tu. Ana amekuwa na maamuzi yake binafsi sana, sio kwa nini amebadilika mno. Nini? Unataka kufanya nini?
Mbaja.
Unataka kufanya nini?
Kiona ni mzee amekwepa mishari mingi, ule ujanja sungura usije nikumba mimi, anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi, mke wangu nyumbani pata shika, hapo ndo naposa shinde.
Mwanamke kachanganyikiwa ni?
Mbaja. Naomba unisamehe sana.
Acha ujinga wewe. Mimi siwezi kufanya huo upuuzi wako wewe. Acha mambo ya kijinga hapa, bado fanya vitu vya maana, hata mambo ya
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa shoga yangu.
Hey, kumbe ndio ilivyokuwa hivyo. Mimi sikujua shoga yangu.
Hata Mune hakuwa anajua. Mimi ndio nimemwambia. Kwa hiyo kweni naye makini, la sivyo yatawakuta mambo. Hey. Achana naye huyo. Kwa akili kichwani kwako shoga yangu.
Ah, we subutu hanifanyi lolote, sio hapa sio pale, kokote na vyovyote anavyotaka, na mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Hey.
Hey.
Halo. Haya.
Haya haya, shoga yangu,
Mimi nipo.
Oh.
umesikia mambo haya?
Nimesikia. Wewe mwache.
Mwache ajichanganye, mwache ajichanganye, namtafute, yani namtamani kama nyama. Hey.
Haya.
Hivi wewe kumwambia huyo Wasima imekusaidia nini wewe? Eh? Yaani mambo uyaanzishe mwenyewe, afu utafute sehemu ya kuyamalizia. Ya uzima kweli hayo?
hivi.
Kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele eh? Hivi kwa nini unapenda kunidharau mke wangu?
Wewe ndio unanidharau. Yaani mambo ya ndoa yako uende kumwambia rafiki wa mkeo. Kama sio kunidharau huko ni kitu gani? Eh? Sasa ngoja tuone wewe Wasima atakusaidia nini wewe mshenzi.
Wewe mimi mshenzi? Salina, Salina, sipendi matusi. Sipendi matusi. Nitakukafua sasa hivi.
We, jaribu. Jaribu kama kweli wewe mwanaume umetimia juu na chini. Jaribu. Nipige sasa, unasubiri nini? Nipige.
Wewe kwani mbona unaleta mambo ya kipumbavu wewe? Unaleta mambo ya kishenzi wewe? Hivi unavyonyamaziwa kimya utakojikuta wewe nani? Kwa hiyo wewe unavyoongea unachokitaka unaona kama kipo vile unavyojisikia wewe, si ndio manake? Haya, ongea tena. Ongea tena nikuvunje hiyo taya ya juu, mshenzi wewe.
Unanipiga? Unanipigia nini sasa? Unanipigia nini sasa wewe?
Eh?
Muone tumbo lake kaa kibuyu.
Mke wangu nyumbani pata shika,
Umetaka kupigwa unapigwa, mshenzi kabisa. Mtu gani? Mambo ya kipuuzi hapo.
Sitaki tusumbuane Mbaja. Umenisikia eh?
Kwa nini sasa mke wako?
Sitaki. Tena usirudie kunigusa tena mwili wangu, sawa eh?
Sasa Salina, kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele? Lakini jamani,
Mbona wewe hujanigusa taratibu? Mbona hujanigusa taratibu? Si umenigusa kwa nguvu hapa? Na mimi ndio maana naongea kwa nguvu. Sitaki uniguse.
ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi.
basi yaishe mke wako. Yaishe.
Yaisha wakati wewe bado unaongea. Eh? Yaisha wakati bado unaongea, unaponishika mwili wangu unataka kunifanya nini? Au unataka kunibaka? Eh? Unataka kunibaka? Ah, nibake. Nibake sasa.
Alafu wewe, kwani mtu akinyamaza kimya unaona kama unamweza, si ndio manake? Unaona kama unamweza? Aya, sasa tuongee, nimeamka sasa, tuongee. Amka tuongee. Mimi mume wako naweza nikakubaka au nikakufanya chochote na hakuna mtu yoyote wa kuniamulia mimi.
We, safari hii nakufunga. Nakufunga nakwambia. Unadhani tu kubaka ni mchezo mchezo? Mtu akikwambia hataki, jaribu kujikontrol na hamu zako. Vyombo vya sheria vipo kwa sababu ya watu kama nyie. We vipi bwana wewe eh? Kuniliza wewe, kunipiga wewe, kila kitu ufanye wewe tu hapa.
Basi Salina, lala, yaishe mke wako, lala.
Kwangu hayaishi. Yaani bora hata usingenichokoza, hayaishi. Wewe si umesema unaweza kunibaka wewe? Nibake. Unajifanya kidume na bora hata ungekuwa na six pack basi. Six pack zenyewe huna, upo upo tu. Alafu unataka kunibaka, nataka kukubaka. Njoo nibake, niko hapa nimelala. Muda mwingine unatakiwa uwe hata romantic kidogo. Mtu uko romantic, kila kitu unataka kutumia nguvu. Eh? Ungenibaka leo, polisi kungekuita. Kuoana nini bwana wewe? Tu anaoana ndio nini? Na kushtaki vizuri kama umenibaka, sitaki unaniingilia kila siku kinguvu. Najua vizuri kama unanisikia hapa. Nafanya makusudi tu. Yaani unachefua mpaka mtu anakosa hamu ya kulala na wewe. Jamani. Ah, wanaume sasa hivi hapana. Yaani mtu umeolewa una raha zako, naenda kwenye ndoa lakini nafikia ndani kama kuna maji ya moto. Ah ah, sitaki. Safari hii ukinifanya chochote na kushtaki, nibake. Kele huyu utanijua. Nibake. Natumia maguvu hapa. Ushaambiwa kitandani hutumii nguvu. He? Unatumia nguvu kila sehemu, kila sekta nguvu, kazini nguvu, kwa mkeo nguvu. Hauko romantic kabisa.
Za asubuhi jirani.
Ah, safi jirani, kwema?
Wema, mmeamka salama?
Ah, si tuko poa kabisa, sijui wewe.
Nasi tumeamka salama. Jana kulikuwa na nini? Mbona kelele zilikuwa nyingi mno?
Ah, kumbe nao ulisikia?
Ah, jirani, kila mwenye masikio amesikia.
Ah. Mbona ilikuwa sio kelele, ilikuwa na maongezi ya kawaida tu.
Kawaida naijua, kawaida huwa haina kelele vile. Naweza kukusaidia kitu kama hutojali, lakini jirani.
Unataka unisaidie jinsi ya kupunguza kelele eh?
Eh.
Lakini kumlazimisha mwanamke kufanya naye tendo bila ridhaa yake ni kosa kwa mujibu wa katiba nchi hii.
Mimi sikuwa namlazimisha. Nilikuwa namuomba, alafu yule mimi ni mke wangu.
Hakuna asiyejua hilo, ila swala la maombi linafikiriwa na kujibiwa.
Sasa mimi ningefanyaje?
Kama umeshindwa kuomba ndani, ungeomba nje, utasikilizwa. Ukiacha ndani unafikiriwa. Wakati wewe ukimaliza shida zako nje, ukirudi ndani kelele unazidhibiti. Simu naita hiyo jirani.
Chana nayo, haina maana.
Kwa hiyo hutaki msaada jirani? Msije mkatufanya tununue masabufa, hatuna hiyo budget jamani.
Huyu mwanamke hana hata kidogo. Mimi ni mume wa rafiki yake. Hata kama nina ugomvi na mke wangu, hawezi kuchukulia kama mimi ndo sababu. Wanawake bwana. Ha? Na huyu bila kumwambia huyo hawezi kunielewa.
Mbaja, najua nimekosea sana. Ila kuna kitu cha muhimu sana nataka uje ujionee mwenyewe. Na kama hutakuja, shauri yako, usije ukanilaumu.
Nyumbani kwako siji.
Hicho kitu hakipo kwangu.
Kiko wapi?
Hebu basi kunielewa, naomba uje nyumbani.
Mimi kama hujaniambia wapi siwezi kuja kwako. Wapi?
Okay. One shot guest house.
Ah, ah, oh, ah, ah.
Sawa.
Nakuja.
Shida yako?
Mbaja, subiri basi kidogo.
Wewe. Mimi sina muda wa kupoteza ujue. Mambo yako ya kijinga siyataki. Sema umenitia nini?
Subiri, subiri. Hebu njoo kwanza, njoo uone.
Sema.
Umeona yule kaka aliyosimama pale?
Kafanyaje?
Umemuona?
Si yule alivaa shati jeusi au?
Unaangalia wapi wewe? Kule. Angalia yule kaka. Angalia pale upande wa pili wa ile guest. Umemuona yule kaka?
Kafanyaje?
Itakuja pikipiki sasa hivi, atashuka mkeo. Na kwa taarifa yako sasa, yule amechukua chumba kwa ajili ya kumfurahisha mkeo leo na kumridhisha. Si unaona? Unaona?
Yule yeye yule.
Umeona? Umeona? Wanakumbatiana. Umeona? Wameingia guest. Hebu subiri.
Wewe Wasina, nitakupiga makofi, nakwambia ukweli nitakupiga makofi. Si ushanionyesha tayari? Si ushanionyesha tayari? Atulie hivyo hivyo.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza Mbaja, subiri kwanza.
Wasina.
Unamwona yule jamaa? Nisikilize. Unamwona yule jamaa? Na huyo kwa taarifa yako ni wa Jumamosi tu, bado kuna wengine.
Wako wengi, wapanga foleni.
Sasa subiri sasa. Jamani, Mbaja. Mbaja, mbona unataka kunielewa lakini?
Wasina, nimekwambia nitakupiga makofi, nitakupiga makofi. Yule mimi mke wangu niachie mimi basi.
Hebu subiri, basi subiri.
Yule mimi mke wangu unataka nini?
Bwana.
Mimi mke wangu namuona kabisa unaleta mambo ya kibwege, mimi si mke wangu yule.
Subiri kwanza Mbaja, njoo basi tuongee kwanza. Mbona uko hivyo?
Mimi mke wangu namwachaje na mambo ya kibwege kabisa, namuona mke wangu mimi.
Hivi Mbaja, ndio nini unataka kunizalisha mbele za watu? Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ujikaze. Eh? Ndio nini unataka kunitia dosari mbele za watu mimi nionekane mbaya? Una nini lakini?
Hivi Wasina? Hivi Wasina ungekuwa ungeweza? Ungekuwa ungeweza? Wasina, unafahamu fika jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu? Unafahamu siwezi kabisa kufanya chochote bila yeye. Najitahidi kufanya kila kitu ili kumfanya awe sawa, lakini da!
Hivi Mbaja, unafikiria ni mara yake ya kwanza? Mimi nimeshaongea sana mpaka nimechoka. Nimeamua sasa hivi tu nibaki nimwangalie. Kama unaamua kufanya uni, si unafanya huko mbali watu wasione. Mpaka ufanyie karibu. Mpaka ufanyie sehemu ambayo sisi tutakuona. Hivi anakuelewa kweli yule mwanamke wako?
Mimi nimechoka kabisa yani. Da? Ah, Salina, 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 Salina. Aish,
Shembaja. Lakini Mbaja, shemeji yangu.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura usije nikumba mimi, anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi. Mke wangu nyumbani pata shika, hapo ndo naposa shinde, anang'ang'ana nipe analalamika, shemeji anataka vingi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Huyu. Unaona semaje?
Kuna kitu cha muhimu nilisahau kukuonyesha. Ila ni uamuzi wako. Kuja au kutokuja.
Halo? Halo?
Usipokuja, kweli wewe mwanaume.
Oh, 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 oh.
Unajua huyu akiendelea kuleta ujinga wake mimi leo nafanya naye kweli. Sababu kama mke wangu mimi kashanisaliti. Huenda huyu yupo kwa ajili ya kuniletea faraja. Mungu utanisamehe. Mimi nafanya naye tu. Kwa sababu kama mtu anashindwa kuelewa jambo anafanya, yeye anakuja anafanya vitu vya ajabu tu, tunafanyaje?
Natamani mimi ningekuwa wewe unaokunywa hapo.
Jaja, mbona hivyo?
Jamani, yaani asijakawa Wasima anaenda kufanya kweli na huyo bwana. Mbona muda wote na huyo bwana hajafika bado?
Ndio hajarudi bado.
Au kafika? Mimi atakuwa Wasima anafanya kweli.
Hamna bwana. Kaa chini tujue tunafanya. Tutajipandisha pressure bure hapa.
Nyie mume anauma.
Mpaka saizi yeye yuko wapi? Mbona hajafika hapa nyumbani?
Tulia kwanza tujue tunafanyaje sasa.
Nyie mnaongea mjui Mungu.
Nataka uende wapi sasa?
Ah, nisikilizeni nikwambieni, mume anauma, mnajua eh?
Kaa kwanza basi.
Ha?
Wasema sasa nataka kutembea na mwanaume wangu, nitakachomfanyia. Mimi mwaka huu nitaloga.
Wewe tena. Wewe tena.
Sasa usianze kujipa pressure hapo ukatupa matatizo.
Haiwezekani nakwambia. Tumemaliza issue wote kwa pamoja. Kwani mpaka saizi hajarudi?
Huwezi jua.
Jipe pressure.
Subiri kwanza tujue tunafanyaje.
Ah, mimi nitaloga mtu.
Sasa hata ukibwata hapa hata ukikurupuka utajipandisha pressure bure isipokuwa na sababu.
Hebu mpigie kwanza simu.
Hilo ndo loliacha.
Wewe tulia. Sasa ukianza kujipa mipresha hiyo ndio unajikuta unapata matatizo. Sasa tutaki matatizo.
Halo. Poa vipi?
Yaani shoga yangu kazi yako imenishinda. Shoga, nimejaribu kila mbinu, kila njia, lakini mwanaume wako amechomoa. Yaani huwezi kuamini, amenikimbia hapa na kumpigia simu, yaani hapa nampigia simu na hapokei simu.
Unasema kweli? Ah, shoga yangu asante.
Amenikimbia mwanaume wako.
At least sasa moyo wangu umepoa.
Sasa unaona sasa.
Wewe pressure muhimu mwenzako.
Uko na faida yoyote kutaka kujiumiza.
Kumbe mume wangu hata anichiti wala nini. Wewe sasa ingia ndani cha kufanya. Apia ukute ndani.
Kama huwezi kufanya madili kama haya, bora uachane nayo tu, usije ukajiumiza bure.
Shoga yangu hapa mwisho mwanzo leo. Sifanyi tena.
Umeacha.
Sifanyi tena, nimeshaamini mara tatu nzima nafanya. Mume wangu anichiti zote anaruka vihuzi.
Hamna chochote.
Hakuwa ananipenda mwenzangu.
Umeona eh? Hapo hata mimi naamini shoga yangu.
Hapa hamna kitu kama hicho tena kinachoendelea.
Kwani unajikuta nani babu wewe? Wewe unajikuta nani?
Tulia kwanza basi.
Wewe si nimekuona na mke wangu guest afu unakuja nyumbani unajikuta nani?
Tulia basi, tulia kwanza basi.
Nitulie kuliaje babu, unakuja mpaka nyumbani kwangu? Wewe unanichukuliaje huyu?
Subiri.
Afu unaniambia mimi nitulie?
Subiri.
Wewe uko nyumbani kwangu unaniambia mimi nitulie?
Subiri kwanza.
Jamani, ni nini?
Jamani.
Wewe unaniona mimi foreigner huyu? Wewe si nimekuona guest na mke wangu afu unakuja kwangu?
Subiri kwanza. Kwani unataka kumuua kabisa huyu?
Umeona? Umeona nimemfumania afu anacheka, unaona?
Jamani.
Unaona mimi namfumania afu anacheka, unaona udharau zake?
Umemfumania nani mume wangu? Humjui mume wangu, unataka kuanzisha fujo tu. Huyu si Sharifu huyu.
Umeona anacheka?
Wewe na watu wapo serious, wewe unacheka.
Si Sharifu huyu.
Kumbe Sharifu huyu.
Ah, naona kumbe mwajuana, mnataka kuumizana bure hapa.
Kumbe bwashemeji.
Huyu ni kaka yangu kabisa. Ulitambulishwa siku ile ya pampu nyumbani.
Shekhe, karibu bwana.
Asante sana, asante.
Na baada ya kukukaribisha, nadhani tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana siku ya leo ili tuweze kufanya mambo yetu, shughuli zetu tuzikamilishe, na yeye ndo akumshukuru na yeye ndo akumuomba.
Asante sana.
Sasa mwanangu wa kwanza yule tayari ameshaolewa. Na bahati hiyo huyu hapa ni kaka yao. Huyu bwana ndiyo kaka wa hawa wa mabinti ambao wanangu, ambaye kwa mke huyu unataka kumuoa huyu binti.
Kumbe bwana shemeji bwana.
Karibu sana bwana.
Kwema kabisa. Nashukuru kukufahamu bwana.
Mimi pia.
Mimi naitwa Mbaje bwana.
Poa poa, karibu sana bwana shemeji.
Fahamu.
Karibu sana bwana shemeji.
Nashukuru sana.
Lakini sasa swala moja, unamuona kijana huyu?
Poa, karibu sana.
Ndio.
Huyu bwana katika masuala ya pesa. Yaani hana maskhara naye. Maana kama ni goli huzoea kupiga la kisigino.
Kwa hapa inaonekana mchezo pesa hapa.
Achezi mbali.
Pole sana Mbaje kwa presha iliyokupata. Ila nitaka kujua tu kama kweli unanipenda au la.
Da. Hongera bwana shemeji. Pia unisamehe mimi maana da.
Haina shida.
Ilibidi tu nifanye hivi. Mtihani uliopewa.
Pole bwana shemeji, yaani ndo dunia. Ndo dunia.
Ndio.
Kawaida tu.
Wameniweza bwana.
Hamna.
Haya bwana.
Pole bwana shemeji, ndio mitihani bwana.
Haina noma bwana.
Ah, jamani.
Malake mmeniweza mie.
Haya.
Hapana, hiyo haiwezekani. Kwanza yule ananifahamu vizuri, kwa hiyo mpango wako utaharibika hapo hapo.
Yule hajakuona muda mrefu. Alafu mazingira yatakuwa shawishi. Hatupata muda wa kutafakari ni wapi amekuona. Hiyo itabaki kwenye mpango.
Kwanza kwa nini mfanyie kitu kama hicho mmeo lakini?
Sijui, huenda kwako isiwe sababu kubwa, lakini nahitaji msaada wako.
Hapana, mimi siwezi.
Sioni faida yake. Pili, yule ni mmeo. Akichukua maamuzi magumu bila kunifahamu itakuwaje?
Nisikize nikwambie, nimepanga vitu vingi sana na pia siko peke yangu, na sababu ya kukutaka wewe ili iwe rahisi kuelewa kama akifanikiwa kunithibitishia ninachokitaka, na kama akishindwa, ili iwe rahisi kwako wewe kunibeba.
Da, ujinga mtupu yani.
Hautofanya bure, nitakulipa 100,000.
Kianzio. Na ikitokea nimegundulika kuwa ni mimi, hii pesa haitorudi. Na utabidi unipe nusu ya nusu iliyobaki.
Ah, siku nyingine usije ukanifanyia hivyo, utaniua kwa pressure.
Pressure, pressure, pressure ya nini? Na kutesa tesa na nini? Tulia mtoto wa mama mkwe kibonge. Nimekutingisha?
Kwa huu mpango mliuanza lini?
Mpango tulianza siku ile ulivyorudi usiku. Unajua nilijua kabisa kama umetoka kwa mchepuko.
Tunalia kwa sababu ya kuyayusha madonge ya uchungu yaliyojaa moyoni. Salina, mimi ni wa jinsia yako, kipi kinakusibu?
Mume wangu ananisaliti.
We, mbona huonekani hivyo? Na umewezaje kujua?
Na nimeziona dalili nyingi zinazonionyesha kama kweli ananisaliti. Sasa hivi anachelewa kurudi nyumbani. Anaporudi anakuwa hana muda kabisa na mimi. Anakuwa yuko busy na simu. Na ninapomuuliza anafoka sana. 9 na 10 mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Na sio kawaida yake hiyo.
Pole sana. Pia hongera.
Hongera ya nini?
Umezungumza maneno mengi sana yenye maana moja. Hii ni wivu. Hii inamaanisha unampenda sana mumeo. Ila ukiendelea na wivu wako wa kipuuzi, utalia kila siku. Halafu utampoteza unayempenda. Ila anaweza kusaidia kitu kama utojali.
Nitashukuru sana kama utanisaidia.
Wewe si unahisi kwamba mumeo ana mwanamke mwingine? Ila unataka kuthibitisha, si ndio?
Ndio. Nataka tukujua ukweli. Labda nafsi yangu itatulia. Nataka nijue tu yuko wapi sasa hivi na yuko na nani.
Sasa kuna kitu cha kufanya ili tujue kama ana tabia za usaliti.
Kivipi? Sijakuelewa.
Mara nyingi mwanaume mwenye tabia za usaliti huwa achomoki kwa mwanamke atakayejilingesha kwake. Inatakiwa tutafute mwanamke awe mtego kwa mumeo. Kama mumeo malaya, hatanasa tu. Hapo utajua ukweli na utakuwa na haki ya kufanya maamuzi.
Sasa hizi.
Salama, vipi hali?
Salamu za kwako. Huyu. Hapo shoga yangu itabidi uwe wewe.
Mimi.
Ndio.
Mimi haiwezekani, inabidi tumtumie mwanamke mwingine.
Kwa nini?
Mimi ni wa karibu. Kwa hivyo haitakuwa rahisi mumeo kuingia kwenye mtego kutembea na mimi kwa haraka hivyo. Tutasubiri. Maana yake ushakuwa mtihani, sote tunafanya. Nataka nikusaidie mdogo wangu. Mdogo sawa. Mambo. Mara bana mbie. Halima, kuna kitu nataka unisaidie mdogo wangu. Naomba nisaidie, yani nisaidie, niko chini ya miguu yangu. Nina shida imenifika hapa mdogo wangu. Kuna mwanaume tu hapa tunataka kuna kitu tumfanyie ili kama yani umtege, kuna kazi tunataka tukupe ya kumtega huyo mwanaume. Kwa nini wewe? Nani? Wasima. Poa poa, asante mdogo wangu.
Wasima hapo poa. Wasima hapo poa.
Kweli eh?
Halo.
Uko poa?
Wasima shoga yangu, shemeji yako amekuwa ni malaya mpaka basi.
Nimeshaona dalili zote zinazonishawishi kama yeye ananisaliti. Kataka kumfumania tu.
Sasa nilikuwa nahitaji msaada wako, japo ni kazi kama nilivyokuambia.
Kazi gani tena?
Nilikuwa nataka unisaidie kumshawishi mume wangu mpaka aingie kwenye line.
Mimi ninachotaka nijue tu kama ni malaya.
Au sio malaya, ananisaliti au anisaliti.
Lakini
Halo. Nimekata simu.
Nikataje tena jamani?
Sikiza nikwambie kitu. Kuna Adamu alafu kuna sisi wakina Hawa. Adamu mmoja anatosha kwa kila mtu na kwa kila kitu, lakini Hawa wanne ndio wanatosha kwa Adamu mmoja. Hivyo basi inabidi tuungane ili kukamilisha maana ya jina letu. Tafadhali naomba msaidie.
Okay, nipe namba.
Halo. Ah? Unasema kweli? Sawa, haina shida.
Kakubali.
Hey!
Limeshaenda.
Ah, limeishi.
Mwaka huu atanyooka yule.
Umeona?
Yule. Nimekaa usiku mwenyewe nalia. Lakini nimejua kama unanipenda sana. Mpaka umeweza kumkana mwanamke anayejirahisisha mbele yako. Ah, wewe kichwa changu cha familia.
Sikia nikwambie. Haijalishi nimekukera mara ngapi au nimekuwa mbaya mara ngapi, nia yangu ni moja, isiwe siku moja, tuwe milele pamoja.
Mungu.
Kweli nakupenda.
Ndio maana nakupenda.
Mimi nakupenda sana mke wangu. Unajua wewe unajua mimi nini nataka au mimi nini napenda, na unaniweza vibaya mno. Serious, nakupenda mno. Nikwambie kitu.
Ah, usiniambie. Kwa ndio umenuna. Mimi nakutania tu mpenzi wangu kibonge na wewe. Unaona kwa mbaya.
Weni wangu, weni wangu mama, weni wangu, weni wangu.
Inanikumbusha mbali.
Nakupenda mno.
Nakupenda pia. Yaani simu yangu inaita afu umekaa hapa hapa.
Mungu abize na vitu vyangu bwana.
Wasima. Shoga yangu. Sio maisha wangu. Nini tena shoga yangu?
Yaani tangu mpango wako ukamilike umenisusa kabisa.
Hamna shoga yangu, si unajua mambo mengi nini vikoba na vitu vingine.
Najua ni hivyo tu ndio nakufanya ujifungie ndani na mumeo. Lakini kama ukijua ni
Haya shoga yangu, ngoja basi nimpe simu mume uongee naye. Ongea na Wasima.
Yes. Hello.
mbona umenisusa hivyo mume wangu? Kumbuka mimi ni mkeo tu hata kama ukinichukia.
Naanzaje sasa kukususa mke wangu eh? Sawa, kwani leo umepika nini nije kula?
Nimepika chakula chako pendwa kabisa. Wali na maharage.
Sawa, nakuja mke wangu.
Yaani ndio muda wote toka nilipokuacha ndio unavaa hivyo tu.
Sasa kwani nawahi haraka haraka naenda wapi?
Kawaka ya wapi bwana wewe?
Sasa wewe ulivyoamua tu kukaa huko nje ulitegemea nini?
Mimi kuna mambo yangu mengine.
Sasa mimi ndio nilikuwa nasubiria kuvalishwa sasa. Wewe vipi? Nikikaa huko naona mbavu zitaniuma kwa kweli. Na usiniambie kwamba eti huu nao ni mpango mwingine.
Mpango gani bana? Shana hayo mambo.
Yeah.
Aya, ukae kule juu.
Eh?
Kae huko.
Aya. Yeah. See. Mama mwenyewe. Oh, si hatari. Okay, mwaga lako wewe una vituko. Ah. Au ukitaka lako wewe una force sana eh.
Yaani mwenyewe ukanisusa na mkeo.
Amna, mambo yalikuwa ni mengi lakini si nimekuja.
Nimekumisi.
Nimekuja, nimekula, tunashinda, nitaondoka.
Kwa hiyo utashinda na mimi.
Nimekuja kushinda mke wangu. Ndio maana nimekuja mke wangu.
Kwa hiyo tutashinda leo siku nzima, si ndio?
Si nimekuja kwa mke wangu au?
Sambona unatibua tibu tibu, unaharibu mpango wangu. Sambona unachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu. Mwanzo tulika tukayapanga, umtege mume wangu ili kuona kama na tamaa, anasaliti ndoa yangu. Sasa nashangaa wewe ndo na tamaa, unamtaka mume wangu, wasirafiki kichawe, niachie mume wangu, mume wangu, niachie mume wangu, mume wangu, nampenda mume wangu.
Mbaja, unafanya nini? Unafanya nini?
Bahati mbaya.
Hivyo wakufanya vitu kama hivyo, eh?
Bahati mbaya tu, nilikuwa sio kwamba nimemaanisha.
Mbaja, naomba toka kwangu. Toka, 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 toka nyumbani kwangu, toka Mbaja.
Mimi nisikilize.
Mbaja, toka, toka. Toka, toka, toka. Toka. Baba.
Wasima, mimi yani hapa imekuwa tu.
Baba, Hakuna baba, inuka, inuka mimi.
Yaani mimi nilichokuwa nakifanya mimi, yani ni kitu tu. Nisikilize basi kwa.
Toka nyumbani kwangu.
Umesikia?
Mbaja, toka, toka.
Ngoja. Mimi nisikilize mimi.
Aya, toka. Toka! Toka!
Nisikilize basi kwanza. Wasima. Wasima, mimi sikuwa na nia kufanya hivyo.
Ukuwa na nia kufanya hivyo eh? Hivi unajisikia unachokiongea Mbaja? Unajisikia lakini?
Lakini ni bahati mbaya, sio kwamba nimekusudia. Samahani, fungua basi mlango nikwambie kitu.
Utaniambia nini? Eh? Toka hapo nyumbani kwangu, toka hapo nje.
Lakini Wasima, nimeshindwa kujizuia. Wasima, wanaotaki ku Kuwa na mimi. Oh fuck. Sijui hata naongea nini sasa. Yani ondoke.
Sasa nashangaa wewe ndo na tamaa, unamtaka mume wangu, we si rafiki kichawe, niachie mume wangu, mume wangu, niachie mume wangu, mume wangu, nampenda mume wangu. Ah, niachie mume wangu, mume wangu, nampenda mume wangu. Ah, mwenzako naomba po. Ah, basi usifanye hivyo. Ah, shoga mimi naomba po. Ah, basi usifanye hivyo. Rafiki, rafiki, nakuomba shoga yangu. Rafiki, rafiki, nampenda mume wangu. Rafiki, rafiki, oh. Sambono natibu tibu tibu, unaharibu mpango wangu. Sambono nachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu. Mwanzo tulika tukayapanga, umtege mume wangu, ili kuona kama na tamaa, anasariti ndoa yangu. Sasa nashangaa wewe ndo na tamaa, unamtaka mume wangu, we si rafiki kichawe, niachie mume wangu, mume wangu, niachie mume wangu.
Nimechoka sana.
Kawaida.
Aya, kanaandalie maji basi nioge.
Mm.
Nioge niondoke. Kanaandalie maji nioge niondoke. Sasa nitakaa mpaka muda gani? Eh? Ah, wewe.
Anasariti ndoa yangu. Sasa nashangaa wewe ndo na tamaa, unamtaka mume wangu, we si rafiki kichawe, niachie mume wangu, mume wangu, niachie mume wangu, mume wangu, nampenda mume wangu.
Mbaja. Mbaja, fungua mlango. Mbaja.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura usije.
Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalimu Mdoka. Ukipenda unaweza ukaniita Mzee Mwogo Mchungu, Mzee Kulunge, Mzee Buyukavu alifichi mbegu, Mzee Jagabule, ukipenda niite Mzee Hambwabwa, Mzee Dihimbwa, yote hayo majina yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili upate kuangalia kipindi kijacho katika One Shot Film. Karibu sana. Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utaliyetoboa. Aliyekaa chini haanguki, maanake keshakaa chini.